Nawasalimu kupitia jina la Yesu. Nawasalimu kupitia jina la Yesu kwa mara ya pili. Kwa majina yangu naitwa Alfred Maira. Wale wasionifahamu ni mtoto wa mahali hapa, nasali hapa hapa kwa mchungaji Dr. Brown Abel Mwakipesile. Bila kuchelewa, kanisa naomba tusimame tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako uliloliandaa kwa ajili yetu asubuhi hii ya leo. Libariki neno lako, kila mtu apate kupokea sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kanisa tukae. Bwana asifiwe. CWA, chipukizi wa Injili. Amina. Bwana asifiwe. Leo tunaenda kujifunza ujumbe usemao kuwa mwaminifu katika mambo yote. Andikeni, kuwa mwaminifu katika mambo yote. Bwana asifiwe. Kuwa mwaminifu katika mambo yote. Masharti: sitaki mtoto yoyote apige kelele wala atoke nje. Haleluya. Bwana asifiwe. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 4.
Neno la Mungu linasema, yeye mwamba, kazi yake ni kamilifu, maana njia zake zote ni haki. Mungu wa uaminifu, asiye na uovu, yeye ndiye mwenye haki na adili.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kanisa, mbona mmepoa? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumejifunza ya kuwa ikiwa Mungu wetu ni mwaminifu katika mambo yote, na sisi watoto wake tunapaswa kuwa mwaminifu kama Mungu wetu alivyo mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe waaminifu kama Mungu wetu alivyo nani? Kama alivyo nani? Haleluya. Tusome tena kitabu cha Ufunuo 2:10.
Neno la Mungu linasema, usiogope mambo yote yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema tunapopitishwa kwenye majaribu mbalimbali tunapaswa kuwa waaminifu, maana Mungu wetu ametuandalia taji ya uzima wa milele. Usipokuwa mwaminifu hutapata taji ya uzima wa milele. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwe waaminifu sana, maana Mungu wetu ametuandalia taji ya uzima huko mbinguni, huko mbinguni. Bwana asifiwe. Tuwe waaminifu sana sana na sana. Usipokuwa mwaminifu utapata taji ya uzima ya nini? Bwana asifiwe. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Hebu twende tukaangalie Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, lakini Bwana ni mwaminifu, atakayewafanya imara na kuwalinda na yule muovu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hili neno limetufundisha tukiwa waaminifu, Bwana atatufanya imara na kutulinda na yule mwovu. Bwana asifiwe. Kanisa, mnanielewa? Ukitaka Mungu akuepushe na mambo mabaya, unapaswa kuwa mwaminifu katika maeneo yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi.
Na vigelegele, maana yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe waaminifu. Tunajua kwamba tukiwa waaminifu Bwana atatufanya imara na kutulinda na yule mwovu. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, mnanielewa huku? Ndugu zangu, mnanielewa huku? Ndugu zangu, mnanielewa huku? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hebu twende tukaangalie habari za Yusufu, jinsi Mungu alivyomuinua kupitia uaminifu katika nchi yote ya Misri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 41 hadi 44.
Neno la Mungu linasema, Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mikononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili aliyokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele na kupiga magoti. Akamweka juu ya nchi yote ya Misri.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tutakapokuwa waaminifu kama Yusufu, Mungu atafanya vitu. Maana neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi 145 mstari wa 18, Bwana yu karibu na wote wamwitao kwa uaminifu. Haleluya. Haleluya. Tuwe waaminifu sana ndugu zangu. Na washauri mwe waaminifu. Hebu twende tukaangalie mambo yafuatayo ya kuwa mwaminifu katika hayo mambo. Jambo la kwanza, kutoa sadaka kwa uaminifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nataka nitolee mfano. Baadhi ya watoto hapa wakipewa hela na wazazi wao 1200, wanasema hivi, 1000 naenda kununua biskuti na juisi, alafu 200 naenda kutoa sadaka. Bwana asifiwe. Huo sio uaminifu. Bwana asifiwe. Alafu unaanza kusema mimi ni mwaminifu. Hapana, umefanya jambo baya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe waaminifu sana sana kwenye kutoa sadaka. Tunapaswa kutoa sadaka zote, hata kama ukichelewa. Shemasi ataleta chombo cha sadaka, mtatoa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutoe sadaka kwa uaminifu. Naambia tutoe sadaka kwa uaminifu. Jambo la pili, kukariri maneno ya Mungu. Kukariri maneno ya Mungu. Tunapaswa kukariri maneno ya Mungu hata Biblia nzima. Bwana asifiwe. Na kuielezea. Haleluya. Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano, leo Yesu akatokea akasema hivi, mtu ambaye atasema Biblia nzima na kuisimulia, mtaweza? Mtaweza? Nawauliza, mtaweza? Kwa hiyo kuwa mwaminifu kwenye maneno ya Mungu. Kariri Biblia nzima, hata kama hauna akili, we ni kichwa ngumu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukariri sana maneno ya Mungu kwa uaminifu na bila kusahau hata kimoja. Nikikwambia useme hapa Biblia nzima, utasema? Utasema?
Lakini ukiwa mwaminifu na ukayakariri, utaona kitakacho kutokea kwenye maisha yako. Haleluya! Mpigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Jambo la tatu la muhimu, kuwahi kanisani na kuhudhuria ibada zote. Bwana asifiwe. Tunapaswa kuhudhuria ibada ya Jumatano, ibada ya Ijumaa, pamoja tusisahau na ibada ya Jumapili. Na kwenye ibada ya Jumatano na Ijumaa, si lazima tuje saa 10 na dakika 15. Nyie hampaswi kuja saa 10 na dakika 15, saa 10 kamili, ili dakika 15 mwe kwenye maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mwai kanisani ndugu zangu. Mnaochelewa mtajua kwenye maisha yenu Mungu atachofanyia. Bwana asifiwe sana. Kama wewe sio mwaminifu, umetoka kutenda dhambi, unaenda kuomba, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Anageuka, maombi yako yanagonga, yanarudi. Haleluya! Bwana, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tuwe waaminifu. Tuwe waaminifu sana ndugu zangu. Tusipokuwa waaminifu hatutapata taji ya uzima wa milele huko mbinguni. Kwa hiyo nawashauri sana sana na sana, mwe waaminifu. Tuchukulie mfano kwa vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Walikuwa waaminifu. Mfalme Nebukadreza alivyoinua ile sanamu akasema, vyombo hivi vitakavyopigwa, kila mtu anapaswa kuiabudu ile sanamu. Ambaye hatoiabudu atatupwa kwenye tanuru la moto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Vijana hao watatu walijua kwamba tuna Mungu ambaye hajawahi kushindwa, Mungu mwaminifu. Haleluya! Vile vyombo vilivyopigwa wao hawakuinama kwa sababu walikuwa ni waaminifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo walivyotupwa kwenye ile tanuru la moto hawakuteketea kwa sababu Mungu alikuwa nao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Na sisi tuwe waaminifu. Tuchukulie mfano kwa Danieli. Mfalme huyo huyo Nebukadreza alisema kwamba hakuna mtu ambaye anapaswa kumwabudu Mungu mwingine, ni yeye tu ndo anapaswa kuabudiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Danieli alikuwa akiomba mara ngapi kwa siku? Mara tatu. Alikuwa mwaminifu kwenye kuomba, sio kama familia zingine zinaomba dakika 2, na familia zingine hazifanyi kabisa ibada, hazifanyi. Danieli alikuwa akiomba kwa uaminifu. Hata walivyompeleka kwa mfalme walisema huyo anamwabudu Mungu. Lakini mfalme Nebukadreza alisikitika sana, lakini wakampelekwa kwenye shimo la simba. Lakini Danieli alikuwa mwaminifu. Hata alivyotupwa kwenye ile shimo la simba hakumezwa na wale simba wenye njaa kali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa nani? Alikuwa nani? Na sisi tuwe waaminifu. Siku hii ya leo tujikague kama sisi ni waaminifu. Tujikague sisi ni waaminifu. Hata mimi pia naenda kujikagua, mimi ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jikague kama wewe ni mwaminifu, kama Yusufu, kama Shadrach, kama Meshach, kama Abednego, kama Daniel. Bwana asifiwe.
Sana ndugu zangu, tunapaswa kuwa waaminifu katika mambo yote. Mtaona Mungu atachowafanyia kwenye maisha yenu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Sasa ni wakati wa kwenda kwa Bwana Mungu wetu, maana yeye ni mwaminifu kwetu siku zote. Namkaribisha kiongozi aendelee.
Haleluya. Tumejifunza uaminifu. Uwe mwaminifu hata kufa. Bwana atakupa taji ya uzima. Uaminifu ni silaha mojawapo ya kuweza kumshinda shetani. Mungu anawalinda sana watu waaminifu. Jitahidi kuwa mwaminifu. Mtoto amehubiri kuhusu uaminifu, ijapo ni kwa dakika chache. Mzazi, vijana, nifikirie sana jambo hili. Uwe mwaminifu kila maeneo. Sasa hivi maisha wanasema ya vyuma vimebana, sijui wana Kiswahili. Yaani kwa Mungu hakuna kubana chuma wala kulegea. Mungu yuko pale pale. Wala hakuna kusema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hiyo hakuna kwenye Biblia. Ni mambo ya mitaani. Mungu anajitegemea. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kuwa mwaminifu hata kama umelala njaa leo, kesho utakula. Mungu anataka kujitukuza kupitia maisha hayo uliyo nayo. Usianze kurekebisha rekebisha, ukae vizuri, ukaeje. Hebu kaa jinsi ulivyo. Mwamini Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ni mwaminifu, anatuwazia mema, amesema tena mema anatuwazia. Ana mawazo mema, tena mawazo ya amani. Bwana asifiwe. Tusilete ukorofi majumbani kwa ajili ya pesa. Tusilete ukorofi sehemu yote kwa ajili ya pesa. Pesa sasa hivi inatawala sana. Wapendwa, wakati huu ni wa kumtafuta Mungu tu. Bwana asifiwe. Sio wa kujishughulisha na mambo mengi. Bwana asifiwe. Tuwe wakamilifu na waaminifu. Yesu anarudi. Bwana asifiwe. Nasema hivi, Yesu anarudi. Tujitahidi kuwa waaminifu. Kile Mungu alichokupa rizika. Upo wakati Mungu atakuinua. Bwana asifiwe. Mimi miaka ya nyuma kule nilikuwa sina hata kitu. Hata kusimama mbele ya watu nashindwa. Hata kualikwa harusini nashindwa, nitatoa nini? Bwana asifiwe. Lakini nilizidi kushuka. Bwana asifiwe. Nilipokuwa sina hata watoto nilishuka kwa Mungu. Nilipokuwa sina mume nilishuka kwa Mungu. Nilipokuwa sina hiki nilishuka kwa Mungu. Nilijitahidi kuwa mwaminifu, sijisifu, lakini naomba hivi, uwe mwaminifu katika maeneo yote. Bwana asifiwe. Ikiwa unamtaka Mungu, ikiwa unataka kwenda na Mungu, jitahidi kuwa mwaminifu. Neno la leo tumejifunza uwe mwaminifu hata kufa. Mungu atakupa taji ya uzima. Bwana asifiwe.